Kuombe radhi sisi kama watumishi wenzio katika mkoa wa Katavi kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana tulikwaruzana, tuligongana kwa namna yote ile. Kama haukujisikia vizuri katika mazingira ya kazi, basi utusamehe na utuwie radhi sana. Kwanza tuna nafasi ya kumpongeza sisi kama mkoa kwa namna ambavyo amewatumikia wananchi wa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tunakupongeza sana. Wako wengine walishindwa wakachukua uhamisho wa haraka haraka wakaondoka. Wako walioamua kustaafu kwa hiari, kwa mambo ya mengi, lakini kufika hapa maana yake umehimili mikiki mikiki. Mengine hayasemeki tu, ni siri, unabaki unagugumia, lakini ni siri yako, lazima ukomae kule unakokwenda. Na sisi sote ni watumishi hapa. Niseme tu kwa ufupi kwa sababu ya muda wetu pia. Bado ni mtumishi wa umma, wananchi wanategemea huduma kutoka kwako. Watumishi watakaokuwa chini ya idara yako wanakutegemea pia, wachukue kutoka pale wapeleke mahali pengine kiutumishi. Kwa hiyo wewe una wajibu wa kuyachukua yale mazuri yote ambayo umeshare na sisi huku, ukaenda nayo kule kwa namna nzuri zaidi. Na uzuri ni kwamba uko shuleni, mahali ambako unahuishwa katika studies, katika approach zote za kimaendeleo ya jamii na approach zingine kutokana na mabadiliko ya kiutendaji huko duniani ikiwepo na nchi yetu. Kwa hiyo ina maana yake una skills nyingi, una ujuzi, una uzoefu mbalimbali ambao unaupata shule sasa ili ukauapply katika mazingira ya sasa kwenye kituo chako kipya, which is good. Kwa hiyo nafikiri uko kwenye good, yani uko kwenye good position ya kwenda sasa kupractice kile ambacho unakipata sasa hivi darasani kwa namna iliyo bora zaidi, kwa sababu naamini pia unapewa ari ya kwenda kufanya kazi. Jamani, kama alivyosema tunazunguka. Leo naye hapa, kesho atakuwa Kigoma, siku nyingine na wewe utajikuta huko mahali pengine. Ndio networking hivyo tunatengeneza nayo. Wenzetu tunavyoona viongozi wamekuwa, kuna mahali unakuta huyu tulikuwa naye sehemu fulani, iko hivyo. Kwa hiyo sisi tukutakie tu kwa sala zetu na kwa mioyo yetu kwamba tunakutakia kila laheri. Naamini tutaonana sana kwamba Katavi ni nyumbani kama bado tuko Mpanda wengine, lakini kwenye mazingira ya kazi tutakutana sana kwenye vikao na nini na nini.
Niseme tu kwa uchache, ninawashukuru sana kwanza kwa ujio wenu, lakini niseme kuanzia kwenye uongozi wa mkoa, kwa maana dada Ana hapa, mtaalamu Kennedy na maafisa kutoka halmashauri mbalimbali. Mimi mwenyewe mlini surprise, sikufikiria kama pengine mnaweza mkaamua kufanya kitendo kama hichi cha kukaa pamoja. Kwa kweli mimi na appreciate sana kwamba ni kitendo cha kizalendo. Tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuitumikia serikali na wananchi wake. Lakini hapa Uvinza sio mbali sana, hapa ni kilomita kama 190, tofauti na Mpimbwe ni kama kilomita 70. Kwa hiyo bado panafikika kiurahisi kutoka Mpanda. Kwa hiyo naamini bado tutaendelea kuwa pamoja kwa muda mwingi zaidi, kwa sababu mawasiliano yapo. Kwa tutaendelea kushauriana na kushirikiana katika masuala mbalimbali.
Tukutakie safari njema huko Uvinza, lakini pia tukutakie hitimisho jema la kozi yako unayoichukua huko Dodoma. Basi tuone uhamisho ni jambo la kawaida, ni jambo la baraka, ni jambo ambalo linaleta pia faraja, kwa sababu pia kama umefanya mambo mazuri na kwa wengine pia ukayafanye, lakini pia umetupitisha kwenye mafanikio, tumejifunza ambayo tutayafanya, umetupitisha kwenye changamoto, lakini pia na namna ya kuzikabili. Hayo ni mambo ambayo pia tumeyapata kwako.